Majaji wa mahakama ya upeo hii leo wanatazamiwa kutoa uamuzi wao saa 6 mchana kuhusiana na kesi ya uchaguzi wa urais iliyowasilishwa mbele yake kupinga ushindi wa rais mteule William Ruto.
Na kama tulivyokueleza ni kwamba kwenye waraka kutoka idara ya mahakama, majaji 7 wa mahakama hiyo watatoa uamuzi wao saa 6 kamili, na majaji hao wamekuwa wakiandaa uamuzi tangu siku ya Jumamosi walipokamilisha kusikiliza kwa kesi kuhusu uchaguzi wa urais.
Hivi sasa tunaungana na mwanahabari wetu yuko katika mahakama ya upeo Zuya Walter hapo namuona yuko ngangari kabisa. Zuya Walter, bila shaka ni wengi wanatumainia, wanasubiri kusikiza uamuzi. Hali ikoje hapo katika mahakama hiyo kufikia sasa? Je, mawakili washawasili, majaji pia washawasili ama bado? Na hali kwa ujumla kuhusiana na masuala ya usalama?
Na Nimrod, ni kwamba tuko katika mahakama ya upeo na hali hapa ni kwamba maafisa wa polisi ama usalama umeweza kuthibitishwa na uko vikali. Ukiangalia nyuma yangu kule juu katika jengo hili la mahakama ya juu ni kwamba kuna maafisa wa polisi ambao wameweza kujificha mahali pale ile tu kuangalia hali ya usalama mahali hapa. Pia kama tulivyoelezea watazamaji wetu hapo awali ni kwamba barabara ambazo zinafika mahali hapa katika mahakama hii ya Milimani ni kwamba zimeweza kufungwa na watu ambao wanaweza kuja hapa wanatumia tu miguu kufika mahali hapa. Magari ya umma hayafiki hapa manake maafisa wa polisi wameweza kujiweka mbali kidogo katika barabara ya Kenyatta Avenue. Kwa hivyo usalama umeweza kuthibitishwa mahali hapa tunapongojea majaji wa mahakama ya juu wakiongozwa na Martha Koome kuweza kutoa uamuzi wao, na ni kwamba tumeweza kumsajili wa mahakama ya upeo ameweza kusema kwamba ifikapo saa 6 majaji hao watakuwa wamekaa mle ndani na kuweza kutoa uamuzi wao. Kufikia sasa tumemwona tu mmoja aliyewasilisha kesi hii ambaye ni Okiya Omtatah ambaye amekuja mahali hapa kisha akatoka, lakini bado hatujaona mawakili. Pengine ifikapo mwendo wa saa 5, saa 5:30 tutaona wale mawakili ambao walikuwa wamejitokeza wiki jana, tuwaona wakifika mahali hapa ili kupokea uamuzi huu. Na ni uamuzi ambao hatujajua iwapo majaji hao wataweza kusoma kwa umoja, maanake ikilinganishwa kwamba wakati wa jaji Willy Mutunga ni uamuzi ambao ulichukua dakika 5 peke yake, kisha akaweza kusema nendeni, nitawatumia ama tutatuma uamuzi baadaye. Na ni uamuzi ambao ulileta hali tata, maanake mawakili waliweza kuuliza ni kwa nini uamuzi wenye uzito namna ile uliweza kutolewa tu kwa chini ya dakika 5. Mwaka 2017 chini ya David Maraga tuliona uamuzi ule ulianza mwendo wa saa 6 na ulichukua siku nzima kuweza kutolewa, na ikiwa majaji wote watakubaliana basi bado hatujajua. Utakumbuka kwamba wakati wa Martha Koome anapofanyishwa ile interview aliweza kusema neno collegiality, akisema kwamba yeye atakuwa akiangalia mambo ya umoja. Kwa hivyo hatujui ikiwa majaji hawa wataweza kusoma uamuzi wote kwa umoja ama watasoma uamuzi huo mmoja kwa mmoja ama watasoma tu vile vipande ambavyo ni vya muhimu kisha uamuzi utolewe kwa umma baadaye. Na ni masuala matisa ambayo mahakama ya juu itaweza kutoa uamuzi wao, na ikiwa kuna masuala iwapo kuahirishwa kule uchaguzi katika kaunti za Mombasa, Kakamega, je, kuliathiri kura za Raila Odinga vile wanavyodai? Wanasema kwamba kuliathiri, manake ikiwa endapo uchaguzi ungekuwa umefanyika kama huku kwingine, anasema kwamba pengine angeshinda. Pia kuna jambo la teknolojia, je, ilikuwa na usawa, ilikuwa wazi? Kwa hivyo ni masuala ambao majaji wa mahakama saba tunatazamia kutoa uamuzi wao. Kisha kuna ile swala la makamishna wa tume ya IEBC. Takumbuka kwamba wanasema kwamba Wafula Chebukati ambaye ni mwenyekiti wa tume hiyo anafaa kung'atuliwa mamlakani, lakini kuna swala ambalo liliibuka wakati wa kikao cha wiki jana. Je, aking'atuliwa mamlakani ni nani, endapo mahakama ya upeo itasema uchaguzi ufanywe tena upya, ni nani atakayeendesha uchaguzi huo? Kwa hivyo ni jambo tu ambalo majaji hao saba wa mahakama ya upeo, kila mtu macho yote yako kwao kuangalia ni vipi watasema. Pia kuna ile order ya cost. Ni agizo ambalo pale mwisho baada ya maswala ambayo wanaomba ni lazima watoe ni nani ambaye atalipia kesi hii yote. Kwa hivyo ni baadhi tu ya maswala, bila shaka kila mtu anangojea, kama nilivyokuelezea kwamba ifikapo mwendo wa saa 5, saa 5:30 hapo ndo tutaona mawakili wakiweza kujitokeza na kufika mahali hapa. Nimrod.